Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa qatafa atharahu ila yawmiddin, amma ba'd. Ikhwa al-a'izza, ahbabi al-kiram, ndugu zanguni tunawakaribisha tukiendelea na duruus za Ramadhan. Tuliongelea masaili ya muftiratu siyam, mambo yenye kuharibu saum. Hivi leo biidhnillah tutaangalia shurut muftiratu siyam, ile mambo yote ambayo tuliyotaja ambaye yanaharibu saum, kila ina masharti. Ili iweze kuharibu saum kuna masharti matatu ambaye lazima yafungamane nayo. Haya masharti matatu ikipatikana, basi itakuwa ni yenye kufuturisha. Na kwa haya mambo ambayo tuliyataja tunatoa haidh na nifas. Haidh na nifas haihitaji masharti haya matatu, bali haidh na nifas ikitoka basi mwanamke akipatwa nayo haikui, inakuwa ni yenye kuharibu somo hapo hapo. Lakini yale mengine kama jimaa, tendo la ndoa, na kutoa manii, na kula na kunywa, na kufanya hijama au kutoa damu na kujitapisha, haya yote yanaiko na masharti matatu. Jambo la kwanza ya masharti ya kwanza, an yakuna aliman, yule mwenye anafanya haya mambo yote akuwe ni mwenye kujua kwamba haya mambo yanafuturisha. Kumaanisha yule ambaye ni jahil, asiyejua hukumu ya kwamba jambo fulani linafuturisha kati ya haya mambo tuliyotaja isipokuwa haidh na nifas, kama hana elimu nayo kisha akafanya, basi haiharibu saumu yake. Yule mwenye jahil akiwa ni jahil kwa hukumu, ajui kwamba hii kwa kisheria haifai, au ni jahil kwa wakati, ni jahil kwa wakati. Mathalan yeye hajui kwamba anadhani kwamba jua imeanguka, lakini la, bado jua haijaanguka, kisha akafuturu. Au anadhani kwamba wakati wa imsak alfajiri bado haijaingia, na yeye bado akaendelea kula kwa kutojua. Kwa hivyo hawa akiwa ni kwa kutojua, basi hata akikunywa ama akinywa haiharibu saumu yake. Na hii imethibiti kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema, rabbana la tuakhidhna in nasina wa akhtana. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamfundisha waumini kusoma dua ya kusema, ewe Mola wetu usituchukulie au usitufanyie muakhadha na usituchukulie hesabu kwa yale ambaye tunayasahau, tunafanya kwa kusahau au tunafanya kwa kukosea. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaysa alaykum junahun fima akhta'tum bih. Allah anasema na hamna shida lolote kwa yale mambo ambayo mnafanya kwa makosa, lakini yale ambayo mnakusudia ndo Allah subhanahu wa ta'ala anatuchukulia hatua juu yake. Na pia katika hadithi na sunna ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam imethibiti hadithi nyingi kuthibitisha kwamba yule mwenye hajui hukumu akifanya jambo basi hana akona udhur. Ni hadithi ya iliyoko katika Sahihu al-Bukhari min hadith Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anha, anasema aftarna fi ahdi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma ghaimin thumma tala'at ash-shams. Anasema Asma kwamba katika zama ya Rasul siku moja walifuturu kwa siku iliyokuwa na mawingu yalikuwa yameziba bingu, kisha wakafuturu wakidhani kwamba jua imeanguka. Kisha baadaye yale mawingu yalipoisha, jua likachomoza na jua likaonekana. Na katika hadithi kama hii Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alijua haya imetokea kutoka kwa masahaba zake, lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwaamrisha walipe ile siku, kwa sababu walikuwa wamefanya kwa kutojua kwamba jua limeanguka. Kisha jambo sharti la pili ambalo lazima lipatikane ili haya mambo yenye kuharibu saumu yaweze kuharibu saumu ni mtu kuwa dhakiran, yani mtu ajue hakuwe hajasahau, yani ni mwenye kukumbuka, afanye jambo kwa kutosahau.
Akifanya kwa kusahau, basi ile jambo analolifanya haiharibu saumu. Mfano mtu akala ilhali ajui kwamba amesahau kwamba yeye ni saim, akala chakula mpaka akashiba, au amesahau kwamba ni mchana wa Ramadhani akafanya jambo ambalo linaharibu saumu. Ili mtu kama huyu saumu yake haiharibiki, na hii imethibiti kwa hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tamannasiya wa huwa saim fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqah. Anasema Rasulullah, yule ambaye atasahau ilhali amefunga kisha akala au akanywa, basi hamalizie saumu yake na atimize saumu yake. Kwa hakika ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyomlisha yale aliyokula, au Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemnywesha yale ambaye amekunywa. Kuonyesha kwamba yule ambaye anakula kwa kusahau mchana Ramadhani, basi saumu yake haiharibiki. Na yafaa au yamlazimu Muislamu mwingine akimwona ndugu yake amesahau anakula mchana wa Ramadhani, basi amnabahishe, na hiyo ni kusaidiana katika khairat. Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa. Kisha jambo lingine, masharti ya tatu, an yakuna mukhtaran, awe ni mwenye kufanya kwa khiari yake, yani hajalazimishwa. Yule ambaye wafanya jambo la kuharibu somo kwa kulazimishwa, basi somo yake haiharibiki, kwa sababu hajafanya kwa kupenda kwake na kwa khiari yake. Mfano mtu analazimishwa kula, anaambiwa kula mchana Ramadhani, la sivyo nitakuua, au kula mchana Ramadhani, la sivyo nitakufanya, nitaua mtu fulani na fulani, au yaani kwa kumtishia na kwa kumlazimisha, basi huyu mtu kama huyu saumu yake haiharibiki. Na hivyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala anaposema man kafara billahi min ba'di imani illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Allah anasema yule ambaye mwenye kutamka neno la kufuru basi amekufuru, isipokuwa yule ambaye analazimishwa na ilhali moyo wake uko na iman. Amelazimishwa kutamka neno la kufuru, akatamka neno la kufuru kwa ile kulazimishwa na kutishiwa, akakosa hila, lakini moyoni mwake yeye anaamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni kuonesha kwamba yule mtu ambaye afanya jambo kwa kulazimishwa si kwa khiari yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala hamchukulii hatua yoyote. Na pia katika hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha tajawaza an ummati al-khata wan-nisyan wa mastukrihu alayhi, Allah amesameha umma wake kwa yale mambo ambao wanafanya kwa kimakosa bila ya kujua, na yale mambo ambao wanafanya kwa kusahau, na yale mambo ambayo wanafanya kwa kulazimishwa bila khiari. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamea wakifanya jambo katika hizi hali tatu. Kwa hivyo mwanamke mfano amelazimishwa na mumewe kufanya tendo la ndoa mchana bila khiari yake, akamlazimisha na akakosa njia ya kujiepusha naye na ikambidi, basi Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na aya kama hii na hadithi kama hii, basi saumu yake haiharibiki. Mfano pia mtu ametembea mchana Ramadhani, kisha jambo chakula likaingia mdomoni mwake bila yeye kujua, au wakati anatawadha maji ikaingia mdomoni mwake, au kwa pua lake mpaka ikaingia ikafika kwenye koo lake bila yeye kupenda, bila khiari yake, hiyo haifuturushi. Na pia jambo lingine ambalo ningependa kusema alifuturishi ni yule ambaye wafunga akitumia dawa ya macho, ile dawa ya maji maji ile eye drops akiweka kwa macho ilhali amefunga, au akapaka wanja ilhali amefunga, hiyo haiharibu somo, kwa sababu hiyo si kula wala kunywa, haingii kwenye kula au kunywa. Pia yale madawa masikioni inayotia kwa sikio, ile ear drops, pia hizo mwenye aliyofunga akitumia mchana Ramadhani haiharibu somo yake, kwa sababu ni sikio na macho si sehemu ya njia ya chakula, lakini njia ya chakula ni pua na kwenye mdomo ndo zinapitia, zinapatana, zinaenda mpaka kwenye Hii food pipe ile ni koo, ile pipe ya chakula ambayo iko kwenye shingo ambayo ni halq ama jauf. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo mawili hayaharibu somo, na kama lingekuwa lenye kuharibu somo basi Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake wangetubainishia na kutueleza yale ambaye kama yanaharibu somo. Pia kujaribu kutest chakula mchana wa Ramadhani, ile ule mpishi pale nyumbani wakati wapika akajaribu kufanya kutest ile chakula ambaye anapika kidogo, kisha akaweka ulimini ile kupata ile ladha, aone kama iko sawa ama iko sawa, hiyo pia haiharibu saumu. Kisha jambo lingine pia ni kupiga mswaki. Kupiga mswaki mchana wa Ramadhani yafaa ukuwe mwanzo wa mchana au usiku ama mwisho wa mchana ama katikati ya mchana, haiharibu saumu, bali ni sunna ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amehimiza katika hali ya siyam na katika hali isiyo ya siyam, akasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Anasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lau kama si naogopea kwa umma wangu kuwafanyia mambo yawe mazito, la amartuhum bisiwak, ningewaamrisha watumie siwak au watumie mswaki kila swala. Hivyo ni jambo linalopendekezwa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mafundisho yake. Pia jambo lingine ambalo aliharibu saumu ni kutumia hizi toothpaste ambazo kama mfano Colgate ama hizi zinazotumika siku hizi. Mambo kama haya iko na haibaki, haiendi kwenye pipe ya chakula, kwenye jofu, kwenye sehemu ya chakula inalopitia, bali niko kwenye mdomo tu. Sasa ile ladha na ile utamu ambayo unatokezea pale haimfuturishi yule mwenye kufuturu. Lakini ulama rahimahumullah wanasema ikiwa mtu anaogopea au na mara mingi huwa yaweza kupita kwenye mdomo likaingia ndani, inapendekezwa mtu kutotumia mchana wa Ramadhani, bali afadhali atumie mswaki ambaye anaweza kuicontrol. Pia jambo lingine yafaa na yajuzu kwa yule mwenye kufunga kunusa, jambo la kunusa, yani la mfano kuna yale maudi ambazo zinatumika kama bukhur, zile ambazo zinatoa harufu au moshi nzuri, hizo zikiingia kwenye pua au kwenye mdomo haifuturishi, kwa sababu ile ni upepo tu na haifiki kwenye tumbo, haikui yenye kuharibu somo. Lakini mambo kama sigara, kuvuta sigara mchana wa Ramadhani, hiyo ni inaharibu somo. Ile kuvuta sigara, ile moshi wake, ulama wanasema kwamba inafika kwenye tumbo ile moshi, sio kama moshi aina nyingine. Ndio maana yake wanasema mtu anakunywa sigara. Waarabu wanasema yashrabul dukhan, hawasemi unavuta sigara, anasema wanakunywa sigara, kumaanisha kwamba sigara linafika kwenye tumbo. Na kuongezea juu yake, hii sigara pia inampa mtu nashat, inampa mtu activeness, anakuwa ni mwenye active na anapata nguvu, ni kama yule ambaye amekula chakula, basi inakuwa si kama hizi mambo mengine ya kawaida, moshi za kawaida, bali inakuwa ni haramu kabisa kutumia Muislamu jambo kama ile kwa Ramadhani na ndani na nje ya Ramadhani, na kutumia ndani ya Ramadhani inaharibu saumu yako. Kisha jambo lingine pia yafaa kwa yule mwenye kufunga, haina shida akijimwagia maji kichwani wakati kuna joto, ili aweze kupata baridi kiasi kichwani mwake na kupata nguvu kidogo, haina shida, kwa sababu imethibiti kwamba Ibn Umar radhiallahu anhu anasema alimuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akiwa amefunga katika sehemu inayoitwa Al-Araj, alikuwa anajimwagia maji kichwani ilhali amefunga kwa sababu ya ile kiu aliyokuwa nayo na joto iliyokuwa imempata. Kwa hivyo hiyo mambo haya si yenye kuharibu saumu, na jambo muhimu ni kwamba Muislamu ajue kwamba mtu ako katika hali haya tatu: mwenye kusahau au mwenye kulazimishwa au mwenye kufanya kitu kwa kutojua. Haya mambo ya kufuturisha haiharibu saumu. Kwa hivyo kwa haya machache tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufaidishe yale ambayo tunasoma. Wa sallallahu alaihi wasallam.